Bila kupoteza muda, nipende kulialika darasa la baby class kokote lilipo, naomba wasogee karibu na lango la kanisa ili waweze kutuonyesha mambo mazuri kabisa ambayo wametuandalia. Wazazi, naombeni muwapigie makofi mengi mengi sana watoto wanapoingia kanisani.
Wawakilishi tu kama mnavyojua ni wadogo, wengine ndio wamekimbia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Sisi watoto tutaomba mpaka msoto.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Watoto wetu wa baby class wanasema kwamba sisi watoto tutaomba mpaka Bwana mpaka uamsho utokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ndio darasa la baby class. Amina.
Wazazi, makofi mengi sana kwa darasa zuri la baby class. Nadhani tumeona watoto wanaonyesha kwamba wanataka uamsho. Watoto kama hao wadogo wameweza kuongea kwamba wanautaka uamsho. Darasa la Shalom, mko tayari?
Sisi watoto tutaomba mpaka uamsho utokee. Sisi darasa Shalom tutaenda kuitaja muujiza mitano aliyoifanya Yesu. Muujiza wa kwanza, Yesu alibadilisha maji yakawa divai. Muujiza wa kwanza. Muujiza wa pili, Yesu aliwalisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano. Muujiza wa tatu, Yesu alimponya mtu aliyepooza. Muujiza wa nne, Yesu alimponya binti Yairo. Muujiza wa tano, Yesu
Tano.
alimfufua Lazaro. Tunaenda kuimba wimbo.
Amina.
Nuhu alijenga safina, watu wote walimcheka. Ha, ha, Anatakiwa ajae amani, kwa maana amani ni ngao yetu. Nne, uvumilivu. Yesu atupa uwezo wa kustahimili. Tano, utu wema. Utu wema ni kuwatendea wengine vizuri kwa upendo na kuwasaidia, huo ndio utu wema. Sita, ufadhili. Ufadhili kunamvuta Mungu hadi aje atufadhili na sisi. Uaminifu. Mkristo kamili ni ule anayeweza kutunza uaminifu akiwa peke yake na akiwa katikati ya watu. Namba 8, upole. Upole huleta unyenyekevu kwa Mkristo.
Kanisa, Roho Mtakatifu akija anakuja na karama zake, nazo ni 1,
Neno la hekima, neno la maarifa, imani, uponyaji, miujiza, unabii, kupambanua roho, kupambanua lugha, kutafsiri lugha.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Watoto mnasemaje? Kanisa, bila Roho Mtakatifu hakuna uamsho. Watoto, sisi watoto tutaomba mpaka uamsho utokee.
Jamani, makofi mengi sana wanapoondoka. Bwana Yesu asifiwe sana wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani wazazi, mmepoa. Mnaruhusiwa kuwatunza watoto. Kwa kweli wanafanya kitu kikubwa hapa mbele. Huu ni wakati mwingine tena kulikaribisha darasa jingine la Antiokia. Jamani, makofi.
Watoto, sisi watoto tutaomba hadi Bwana atupatie uamsho. Antiokia, Antiokia, sisi Antiokia tutaomba hadi Bwana atupatie uamsho. Kutokana na kauli mbiu yetu inasema sisi watoto tutaomba hadi Bwana atupatie uamsho. Pasipo imani hatuwezi kuomba hadi uamsho utokee.
Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hivyo Mkristo anatakiwa aombe akiwa na imani.
Waebrania 11 mstari wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Hivyo basi, maombi pasipo imani hayawezi kuleta uamsho.
Mtakatifu ni wa watu wote wakubwa na wadogo. Kila mtu anayemwamini Mungu ana haki ya kujazwa Roho Mtakatifu. Ili dumu ni mfano wa mtu aliyekaa kanisani kwa muda mrefu lakini hajajazwa Roho Mtakatifu.
Mtu asiyejazwa Roho Mtakatifu kama debe tupu, hivyo shetani anaweza kumtumia anavyotaka yeye. Mara nyingi mtu huyu huingilia kwa mfano huingilia kwa mfano kwa kuingilia kwa mwizi. Mfano ili dumu ni mfano wa mtu asiyejazwa Roho Mtakatifu, hivyo anaweza kudondoka na anaweza kufanya kitu chochote. Shetani anaweza kumtumia anavyotaka yeye, na nikilipuliza litadondoka. Ili dumu limedondoka, mtu hajajazwa Roho Mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hili ni darasa la Antiokia. Nadhani wazazi tumeona kwamba kutokana na kauli mbiu inavyosema sisi watoto tutaomba hadi uamsho utokee. Hatuwezi kuomba pasipokuwa na imani, maombi bila kuyatilia mkazo na Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu. Amina na asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wazazi. Nadhani mmeona kitu kizuri kabisa, watoto wameonyesha jinsi gani wamefundishwa kuhusiana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wameelewa kwa undani zaidi, alafu wameonyesha. Nadhani mmepata kitu. Kwa wakati huu hapa nipende kukaribisha darasa la Chipukizi.
Bwana Yesu asifiwe wazazi. Mbele yenu darasa la Chipukizi lina vitu kwa ajili yenu, karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi watoto tunamwamini Mungu katika mambo makubwa na Mungu wetu ni wa mambo makubwa.
Sisi watoto tunamwamini Mungu kwa kanisa letu zuri la TAG ALCC kuwa na televisheni na redio ambayo itarusha matukio yetu mbalimbali kama vile
Ibada za Morning Glory,
Ibada za Jumapili,
huduma ya redioni,
ibada za watoto,
mikutano, makongamano, semina,
Nyimbo za Injili.
Taarifa za habari. Kauli mbiu ya televisheni na redio ya kanisa inatoka katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11 hadi wa 12, inasema
Neema ya Mungu kwa wanadamu wote imefunuliwa kwetu, inayotufundisha kukataa uovu.
ALCC Family Television.
ALCC Family Television, neema ya Mungu iokoayo imefunuliwa kwetu, naye atufundisha kukataa uovu. ALCC Family Radio. ALCC Family Radio, neema ya Mungu iokoayo imefunuliwa kwetu, naye atufundisha kukataa uovu. Asanteni sana wazazi.
Yanga. Yanga mwanangu jambo.
Jambo, shikamoo baba.
Marahaba jambo.
Jambo.
Leo mwanangu, leo Yanga imenifurahisha sana. Leo nimekununulia t-shirt. Umesikia mwanangu?
Ndio.
Hii hapa t-shirt yako.
Na t-shirt ya kanisani.
T-shirt ya kanisani? Mimi sina hela kwenda kukununulia t-shirt. Umesikia?
Kaka na kanisani kwa sababu sikukuu ni Jumapili.
Nimekununulia t-shirt, umesikia? Ingekuwa t-shirt nyingine ningekununulia, umesikia? Mimi sina hela nyingine ya kununua hizo t-shirt zenu. Hizo t-shirt zenu hazinipi faida mimi, umesikia?
Zina faida, zinatangaza maneno ya Mungu.
Mimi sina hela ya kwenda kununua t-shirt, umesikia?
Nataka t-shirt.
Mimi sina hela. Kama unataka hela nenda ukafanye kazi upate hela, umesikia?
Hapana.
Nenda ukalale.
Shikamoo. Marahaba mwanangu, jambo? Jambo. Za huko? Nzuri. Mwanangu, nimekushonea gauni lako zuri, nenda chumbani ukanijaribishe. Mwanangu, limekupendeza. Asante. Mama, hapo kanisani tumeambiwa eti nitununulie t-shirt. T-shirt? Kwanza mimi sina hela mwanangu. Kingine, mimi sina hela za kuchezea za kwenda kuwanunulia hizo t-shirt zenu za kanisani. Kwanza mkivaa hata mpendezi, bora tu uvae nguo zako za kawaida. Mama, nunulie. Sina hela. Basi mwanangu, naomba nisamee, niombee Mungu akinipa hela nitakununulia t-shirt. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen, tumwabudu Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Fumbeni macho tuombe. Mungu tusaidie tunapoenda kuanza kipindi chetu, katujalie kushiriki katika jina la Kristo. Muda huu ningependa kumkaribisha mwalimu. Bwana Yesu asifiwe watoto.
Amina.
Kwanza niwape hongera, mmefanya vizuri mazoezi yenu. Na pili, mwasisitize wazazi wenu wapate kuwanunulia t-shirt. Maana umuhimu wa hizo t-shirt ni kutangaza neno la Mungu kuliko hizo t-shirt za Simba na Yanga.
Nunulia t-shirt.
Haya, simameni tumuombe Mungu. Baba, naomba ubariki wazazi wao wapate hela kuwanunulia t-shirt. Amen.
Kwanza unalia kuhusu t-shirt, kwani usilie kuhusu t-shirt za Yanga au za Simba?
Za kanisani ni nzuri.
Ni nzuri. Mimi sina hela kwenda kukununulia, umesikia? Kwa hiyo kama unalia wewe lia mpaka upasuke. Ikiwezekana ufe, umesikia? Nimemaliza.
Marahaba mwanangu, jambo? Jambo. Uliniombea? Mwanangu, leo na surprise yako hii hapa hela, nataka nunue t-shirt.
Historia inatufundisha kuwa wazazi wengine hawaoni umuhimu wa kuwanunulia watoto wao tisheti za kutangaza maneno ya Mungu. Mfano,
Wananunulia tisheti za Simba na Yanga badala ya kuwanunulia tisheti zinazotangaza maneno ya Mungu.
Neno la Bwana linatuagiza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 18 inasema,
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Asanteni sana.
Makofi kwa
Kwanza, tunaamini maandiko yamevuviwa na Mungu na hayana kasoro. Inathibitishwa katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi 17.
Msingi wa pili, kuna Mungu mmoja aliyejithibitisha katika nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Nathibitisha katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 6 mstari wa 4.
Msingi wa tatu, tunaamini Bwana Yesu ni mwana wa Mungu na sifa ya Mungu. Nathibitisha katika kitabu Yohana 8 mstari wa 58.
Msingi wa nne, tunaamini japo mwanadamu aliumbwa mkamilifu, hivi sasa ameangukia dhambini. Nathibitisha katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 17.
Msingi wa tano, tunaamini mtu yeyote anaweza kuokolewa na kwa njia ya damu ya Yesu tu. Tunathibitisha katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 11.
Msingi wa sita, tunaamini ubatizo wa maji mengi na ushirika mtakatifu ni agizo la Mungu, yaani neno. Nathibitisha kutoka katika kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 6 na Warumi sura ya 6 mstari wa 4.
Msingi wa saba, tunaamini kujaa kwa Roho Mtakatifu kunafuatiwa kuokoka na kwamba vitu hivi viwili viko tofauti. Nathibitisha kutoka kitabu cha Luka 24 mstari wa 49.
Nasema tunaamini ishara ya kwanza ya kujaza Roho Mtakatifu kunena kwa lugha, inathibitisha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 10 na 28.
Msingi wa tisa, tunaamini mtu anapokea utakaso mara anapookoka na anaendelea kutakasa maisha yake yote. Imethibitishwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 11 na Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Msingi wa 10 nasema tunaamini kanisa ni mwili wa Kristo. Nathibitisha katika kitabu Efeso 2 mstari wa 22.
Msingi wa 11, tunaamini makusudi ya kanisa ni matano. Makusudi hayo ni kushuhudia, kutengana, kuabudu, utumishi, ushirika. Nathibitisha katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 hadi 20.
Msingi wa 12 unasema tunaamini Mungu anaponya magonjwa na kila muumini ana haki ya kuponywa. Nathibitisha kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 53 mstari wa 4 hadi wa 5 na Mathayo sura ya 8 mstari wa 16 hadi wa 17.
Msingi wa 13 unasema tunaamini kufufuka na kunyakuliwa ndilo tumaini letu kuu na yenye baraka. Nathibitisha kutoka kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 na Warumi sura ya 8 mstari wa 23. Msingi wa 14 unasema tunaamini Yesu Kristo atatawala ulimwengu na watakatifu wake miaka 1000. Nathibitisha katika kitabu cha Zakaria sura ya 14 mstari wa 5 na Ufunuo sura ya 1 mstari wa 7.
Msingi wa 15, tunaamini kutakuwepo na hukumu kuu ya mwisho. Inathibitisha kutoka kitabu cha Mathayo 25 mpaka mstari wa 26, Ufunuo 21 mstari wa 8.
Msingi wa 16, tunaamini Bwana ataumba mbingu mpya na nchi mpya ambamo ndani yake haki inakaa. Vitabu vinavyothibitisha Petro wa pili 3:13 na Ufunuo 21:22.
Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unaofuata tunaenda kusikiliza taarifa ya habari kutoka kwa watoto wetu wazuri ambao wametuandalia siku hii ya leo.
Ni taarifa ya habari kutoka ALCC Channel itakayosomwa nami Christina Mashauri, na huu ni muhtasari wake. Wakristo kutotilia mkazo swala zima la kiibada na maisha ya Kikristo kwa ujumla. Kanisa kushindwa kufuata kanuni na taratibu zinazotakiwa hasa ibadani. Mchakato na mfumo mzima wa maisha ya Mkristo kwa habari ya familia, malezi na maadili. Habari kamili. Tukiangazia na habari za swala zima la ibada, mkurugenzi na msimamizi mkuu wa ibada ulimwenguni, amiri jeshi mkuu na kamanda wa majeshi ya watakatifu wote ulimwenguni, Kristo Yesu mfalme wa utukufu, anasikitika na kushangazwa na Wakristo wengi ulimwenguni, ikiwemo na ALCC Tambukareli, kushinda kutilia mkazo swala zima la kiibada. Ripota wetu kutoka katika ofisi ya usimamizi wa masuala ya ibada ya ALCC ana taarifa kamili.
Hakika akizungumza kwa uchungu sana na masikitiko makubwa, mkurugenzi na msimamizi mkuu wa masuala ya ibada anashangazwa na Wakristo wengi wa kanisa la leo Ikiwemo kanisa la ALCC Tambukareli Mwanza kushindwa kutilia mkazo swala zima la kiibada na kushindwa kukaa kwenye nafasi zao kama Mungu alivyowakusudia. Mambo hayo ni kama ifuatayo: kuchelewa ibada imekuwa ni tabia sugu kwa Wakristo wengi. Wakristo wengi kushindwa kuhudhuria kwenye mikesha kwa sababu zisizo za msingi. Kushindwa kushiriki kikamilifu katika ibada za zoni. Kanisa kushindwa kutilia mkazo semina na mafundisho pasipo kujali gharama zinazotumika kuwezesha semina hizo. Kushindwa kushuhudia na kuwaleta watu kwa Yesu. Aidha, mkuu wa majeshi watakatifu wote ulimwenguni anasikitika kuwa kuna hatari kubwa kwa Wakristo wengi siku ya ujio wa Kristo kuwakuta katika hali hiyo ya mazoea, kitu ambacho kitawakosesha watu kuiona mbingu. Anawaasa Wakristo wote kurudi kwenye njia kuu, kwa maana uamsho wa thubuti umekaa, isipokuwa kwa kujikana na kuchukua hatua madhubuti na kujali ibada. Nikiripoti kutoka katika shirika la teknolojia ya habari na mawasiliano ALCC, mimi Kefa Elibariki wa ALCC Channel.
Tukiangazia katika habari za nidhamu na taratibu za kanisa, shirika la kimataifa la habari na mawasiliano kanisani lenye makao makuu yake mbinguni limeendelea kulaani vikali tabia za Wakristo wengi kuingia na simu kanisani bila kuzima na wengine kuchati wakati ibada ikiwa inaendelea. Mwandaaji wetu kutoka shirika la kimataifa la teknolojia ya habari na mawasiliano ana taarifa kamili.
Wakizungumza kwa machungu sana na masikitiko mengi, mkurugenzi na msimamizi mkuu wa shirika la kimataifa la teknolojia ya habari na mawasiliano, kamanda mkuu wa jeshi la ALCC Mwanza, Mheshimiwa John Saningo, pamoja na kamati inayohusika na masuala ya habari na mawasiliano kanisani IT, amesema bado Wakristo wengi hawajaacha tabia za kuingia na simu zao kanisani bila kuzima au kuondoa mlio wa simu, yani kuweka vibration au airplane mode, na kusababisha simu zao kuita wakati ibada ikiwa inaendelea, hivyo kuwatoa watu uweponi na kuwavuruga kabisa mfumo mzima wa ibada, swala ambalo linafanya kanisa lionekane ni kama halina utaratibu mzuri kwa sababu ya watu wachache tu wanaopuuzia taratibu za kanisa.
Akikazia kwa undani zaidi, msemaji mkuu wa semina ya wiki wa watoto wa TAG, mtumishi wa Mungu aliyebobea katika huduma ya watoto wa Kikristo. Kama swala hili ni dogo tu la kuheshimu Mungu, kwa simu zetu lilikuwa ni gumu sana, pamoja na tabia za kuongea ongea na kupiga mastori wakati bado inaendelea na kusengenya watu. Watu wazima kama ninyi, imekuwa ni ngumu sana kuzitambua nafasi zenu katika mwili wa Kristo. Na sisi watoto je, tutapataje kupona basi ikiwa ninyi wazazi na walezi, kaka zetu na dada zetu, hamko tayari kukaa kwenye kanuni ili muwe mfano bora kwetu sisi kuigwa? Kanisa tunamhitaji Mungu. Nikiripoti kwenu kutoka shirika la teknolojia ya habari na mawasiliano, ni mimi Elizabeth Tarehe Akiba wa ALCC Channel.
Na tukiangazia katika habari za familia, malezi na watoto, akizungumza kwa uchungu sana na masikitiko makubwa, msemaji mkuu wa semina ya wiki la watoto wa TAG, mtumishi wa Mungu aliyebobea sana katika huduma ya malezi ya watoto wa Kikristo, Mwalimu Agnes Zakaria amesisitiza mambo muhimu yanayowakumba watoto, huku wazazi wakijua kuwa watoto wao wako salama na kumbe wako hatarini. Ripota wetu kutoka ofisi inayosimamia sauti ya watoto wa Kikristo ulimwenguni ana taarifa zaidi.
Shangaza na kusikitisha sana kuona wazazi wengi kuwa karibu na pesa zao kuliko kuwa karibu na watoto wao. Wazazi kujali sana miradi yao na biashara zao na kumsahau kabisa mtoto katika swala zima la kimalezi, kiroho na kihisia. Wazazi kuombea shughuli zao za kiuchumi na kuombea mambo yao yafanikiwe na kusahau kabisa kuwaombea watoto na kuwawekea msingi mzuri wa kiroho na wa kimwili kwa ajili ya ubora wa kesho. Basi niwaulize, hivi kuna kesho basi pasipo sisi? Au hamjui kuwa shetani amewekeza nguvu zake zote dhidi ya watoto ili kukiharibu kizazi cha kesho na kutengeneza kanisa dhaifu lisilo na nguvu za Mungu hapo kesho? Kanisa, niwakumbushe, siku zote Mungu alipokuwa akitembea na wana wa Israeli, hotuba zake zote alizozitoa kupitia mtumishi wake Musa hakuwahi kutusahau sisi watoto. Mara kwa mara alisema, mambo haya julisheni vizazi vyenu na watoto wenu wapate kumcha Bwana. Hii inaonyesha jinsi gani Mungu anawathamini watoto. Waheshimiwa wazazi, mnakumbushwa hata nyinyi mlikuwa watoto, lakini kipindi chenu hakikuwa kama hiki cha kwetu. Leo utandawazi umeongezeka, matukio ya kipepo yameibuka kila leo kama vile usagaji, ushoga na ulawiti, picha za utupu na vitendo vya kikatili kwa watoto hasa mashuleni na mitaani. Jifunzeni kuwa karibu na sisi, jifunzeni kujenga urafiki na sisi, jifunzeni kujenga ushirika na sisi. Tunayo mengi ya kuwashirikisha tunayokutana nayo mtaani, mashuleni, kwa marafiki na katika jamii zinazotuzunguka. Na msipofanya hivyo, mjue mmemkabidhi shetani vizazi vyenu na Mungu atawadai. Nikiripoti kutoka ofisi inayosimamia Sauti ya Mtoto wa Kikristo, Sharon Constantine wa LCC Channel.
Msikilizaji, ulikuwa unasikiliza taarifa ya habari kutoka ALCC Channel. Asanteni. Tanzania Assemblies of God TAG Agape Light of Life Christian Center SLP 1519 Maina Mwanza. Idara ya watoto. Risala ya idara ya watoto tarehe 11 mwezi wa 6 2023. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu yetu sisi watoto tutaomba hadi Bwana atupatie uamsho. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7a. Ndugu mgeni rasmi, kipekee tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tuliyoingojea kwa hamu kubwa. Pia tunapenda kuwashukuru wachungaji, wazee wa kanisa, uongozi mzima wa kanisa na washirika wote kwa kutuwezesha, kutuombea na kufanikisha kufika sikukuu hii. Lengo la risala. Ndugu mgeni rasmi, lengo la risala hii kukujulisha kuhusu mafanikio, changamoto na mapendekezo katika kuboresha idara ya watoto. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu kwa darasa la CIS Junior lililoanza mwaka jana, linaendelea na lina wanafunzi 12. Tumefanikiwa kuongeza watangazaji wawili redioni ambao ni Melissa Masaula na Christina Mashauri. Tumefanikiwa kuwa na semina mbili za walimu wa watoto zilizofanyika katika kanisa la TAG ACC Family na la pili ni Tambukareli kanisani kwetu. Tumefanikiwa kuwa na somo maalum kwa watoto wa miaka 13 hadi 20 kwa siku mbili. Tumefanikiwa kushiriki umisheni wa sehemu section. Tumefanikiwa kushiriki michango yote na sadaka zote zilizotakiwa section, jimbo na taifa. Tumefanikiwa kuwa na semina ya wazazi ya siku 3. Tumefanikiwa kuwa na mikesha ya watoto miwili. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, Palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto na zifuatazo ni baadhi ya changamoto ambazo zimetukwamisha kufika mafanikio ambayo tumekuwa tukiyatazamia. Hatuna madarasa, majengo, sehemu za kufanyia ibada zetu, swala ambalo linasababisha wakati mwingine kutokufanya kwa ibada wakati ambao mvua zikinyesha, pia jua likiwa kali sana, na hii ni hatari kwa afya zetu. Wazazi kutokutambua na kutokuthamini ibada za Jumamosi na Jumapili hadi kupelekea watoto wengi kutokuhudhuria ibada hizo. Kukosa mazingira rafiki ya watoto kuchezea. Wanafunzi na walimu wamepungua kutokana na kubadilisha makazi na wengine kuwepo masomoni. Wazazi kutokuwanunulia watoto sare za shule za sikukuu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru sana Mungu aliyetufanikisha kufikia kilele cha sikukuu yetu ya watoto siku ya leo. Shukrani zimfikie mlezi wetu wa idara hii kwa jinsi ambavyo anaendelea kujitoa na kushirikiana na sisi katika majukumu mbalimbali ya idara. Pia tunawashukuru viongozi wa kanisa kwa jinsi ambavyo wameshirikiana nasi kuhakikisha sikukuu hii inafanyika na kufana. Tunamshukuru pia mwalimu wetu wa semina Agnes Zakaria kwa utayari wake aliyouonesha kwetu kwa kukubali kujitoa kutufundisha neno la Mungu kwa moyo mkunjufu. Tunawashukuru wazazi kwa jinsi walivyoitikia wito wetu kwa kutoa michango yao kwa uaminifu mkubwa. Hakika mmekuwa baraka kubwa sana kwetu. Mungu awabariki wote na kuwatunza katika jina la Yesu. Vile vile kwa moyo mkunjufu na kwa unyenyekevu mkubwa tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote wenye mapenzi mema ya kutujenga kiimani na kwa ushirikiano mnaotupa. Shukrani zikuendee mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi kwenye sikukuu yetu ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, hayo ndiyo mafanikio yetu na changamoto zinazotukabili idara ya watoto hapa kanisani. Tuna imani maombi yetu umeyasikia na kuyapokea. Tunatumaini utatusaidia ili idara hii iendelee kustawi na kusonga mbele. Risala imeandaliwa na walimu hapa kanisani na kusomwa kwako na Hana Emmanuel pamoja na Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wazazi, asanteni kwa kuvumilia. Sasa tunafika mwisho, na kuhusu risala, kwa kweli kuhusu madarasa, kama kuna kitu kimeniumiza hicho ni namba moja. Mimi mwenyewe najisikia vibaya. Nadhani kuna mambo yanayoendelea ya kweli. Tunamwamini Mungu kwamba yakikamilika, yakikaa vizuri, yakimalizika, madarasa yatapatikana. Tunamwamini Mungu, tunaendelea kuliombea na tunaamini hivyo. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na niwashukuru walimu, nimshukuru mwalimu mkuu, nishukuru wazazi, nishukuru kanisa zima Kwa kujitoa kwenu kuhakikisha sikukuu hii inafanikiwa. Lakini pia nimshukuru mtumishi wa Mungu Mwalimu Agnes ambaye amekuwa rafiki yetu kila wakati anakuja, na Mungu akubariki kabisa kabisa kwa kutumiwa na Mungu. Yako makanisa mengi makubwa ungeweza kwenda, lakini bado ulisikia kuja hapa kwetu. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na tunambariki Mungu kwa ajili yako pia. Basi niseme Mungu awabariki kwa kushiriki na kufanikisha jambo hili.
Kwa kweli ndani yangu nina furaha kubwa mbele za Mungu na mbele ya kanisa kwa jinsi ambavyo mmeshikamana na sisi bega kwa bega mpaka sasa tumeshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli mtu kama wewe ni kiongozi unaelewa kabisa ukiwa na tukio moyo unapokuwa. Mtu mwingine unaweza ukasikia sauti yangu, unaweza ukaona vita nilivyokuwa navyo mpaka sasa naamini ushindi katika Bwana. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru kwa maombi yenu. Tunashukuru wazazi kwa kuwatia watoto moyo kwa kuwapa t-shirt. Tunashukuru wazazi kwa kuwaruhusu watoto wenu pia kuja kwenye mazoezi. Wazazi wengine mliwasindikiza watoto kuja kukesha mahali hapa. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabariki. Sisi kama idara hatuna cha kuwapa, ila tunaendelea kuwaombea kwa sababu mmekuwa watu wa baraka sana katikati yetu. Mungu awabariki sana.
Kibo Melodies.
This is high grade music.
Nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake, nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kulionesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake, nimekombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake. Nimekombolewa, kombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Nimekombolewa, kombolewa, nimekombolewa na damu ya Yesu. Mimi mwana wake kweli, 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 mimi mwana wake kweli. Nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo.